Ndugu zangu watazamaji ambao tuko pamoja katika kipindi hiki cha Al Huda TV, Al Huda TV.
TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
Naam, karibu na ujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Leo ni siku rasmi ya kufungia au kutamatisha musabaka ambao umeanza toka tarehe 15 16. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hii ni Al Huda TV Burundi. Nizitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Waislamu wote ambao wanaendelea pia kutuamini na kutuonesha sapoti yao iliyokuwa kubwa sana. Hatimaye leo nakuja kukuletea mshindi wa kwanza katika juzuu 30 ataibuka na kitita chenye thamani ya milioni 5 franga za Burundi, lakini huku atakuwa na tiketi yake ya hija mwaka 2025. Katika juzuu la 15 pamoja na juzuu la 8, wote utakuja kuwapata hapa kupitia red carpet hii katika musabaka huu ulioandaliwa na udhamini mkubwa sana wa Saudi Arabia, lakini makao makuu wakiwa nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Ripota wako wa siku ya leo ni mimi Hamza Mahane katika TV yako ya Kiislamu. Katika habari zote za Kiislamu utakuja kuzipata hapa nyumbani kupitia Al Huda TV Burundi. Tuende sasa rasmi katika ukumbi ambao huu unafanyika hapa ni katika Hotel Royal Palace na Al Huda TV Burundi.
الدين وصانا بالأيتام ياما، تشهد أحاديث النبي بالصحيحين، يقول من يكفل حقوق اليتامى أنا معاه في جنة الله كهاتين. يا من زرع في خافقه حب الأيتام، خلى لهم في مهجة الصدر قيمة. عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا.
Naam, wakati nimekuonesha ukumbi wa sehemu ambapo shughuli nzima ya katika musabaka huu umekuwa na siku tatu ulikuwa ukifanyika katika INSP, lakini leo katika final waliweza kuleta hapa katika Hotel Palace ambao ni sehemu nzuri, pamependeza mandhari yake na shughuli zote. Tuko naye hapa ni kadhi mkuu wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, Sheikh Ali Hamisi, baada ya kumaliza ziara yake kutoka katika musabaka mkubwa ambao uliofanyika katika jiji la Dar es Salaam. Lakini muasisi alikuwa ni Sheikh Nurdin Kishki. Lakini nimetamani sana experience ambayo atakuwa ameipata Tanzania na hapa nyumbani. Angalau dakika 5 wewe ambao unanitazama kupitia Al Huda TV Burundi, natamani sana nimuulize, amepata nafasi pia ya kuonana na rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi, amepata nafasi. Nini ambacho kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi amejifunza kupitia katika nchi ya Tanzania? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Musabaka ulikuwa ni mkubwa, ulifanyika wao katika stade, lakini chini ya muasisi wa Al-Hikma Foundation ya kwake Sheikh Nurdin Kishki.
Naam. Foundation.
Namna ulivyoona Waislamu walivyoitikia na kujaza stade ile ya mpira ndani na mpaka uhuru wa nje ya stade. Tunatamani kwanza experience gani ambayo umejifunza kupitia pale?
Kwanza kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji ambao tuko pamoja katika kipindi hiki cha Al Huda TV. Kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalaluhu ambaye alitujalia kwenda salama katika safari yetu na tukashiriki yote ambaye yalikuwa yameandaliwa na ametujalia kurudi nyumbani salama, alhamdulillah. Uhakika wa mambo ambao ni kweli isiyopingika, ile Al-Hikma Foundation kwa viongozi wake kama walivyojipanga, au ni Sheikh Al-Ahdari na ndugu yake Sheikh Nuruddin Al-Kishki, kwa kweli wamejipanga vizuri.
Naam, naam.
Wamejipanga vizuri na utaratibu wao uko vizuri, na watu ambao wako pamoja nao kwa kuwasapoti wako vizuri, kwa kiasi ambacho musabaka wanaoandaa nitakuwa sijenda mbali nikisema ni msabaka labda wa kwanza kimataifa kwa idadi ya watu wanaohudhuria.
Ndiyo.
Haujapatikana musabaka kwa idadi kubwa kama ile. Watu wamejaa viwanja viwili vya mpira Sheikh. Kiwanja cha Mkapa na cha Uhuru vimejawa kabisa mpaka juu, takriban watu kama laki na zaidi tukikadiria viwanja vyote viwili, kwa sababu uwanja ule mkubwa ni watu 65,000, uwanja wa pili ni kama watu 35,000.
Allahu Akbar. Mashallah.
Hapo licha watu ambao walikuwa nje wengi sana, wakiwa screen za kuona kwa nje, idadi kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki kwa juhudi ambazo wamezifanya Sheikh Nuruddin Kishki na kaka yake katika uongozi wa Al-Hikma Foundation. Wamefanya jambo nzuri na kubwa ambalo yatakiwa watu kuliigia na kuchukua mfano wa yale ambao wanayatenda katika kuboresha kazi za Kiislamu inshallah.
Nini ambacho kadhi umesema kwamba ni namna ulivyoona kwamba ni muadhara, ni msabaka mkubwa ambao wa kimataifa, na tunaweza tukaita kwamba ni msabaka wa kwanza hasa ukitazama katika hizi nchi yetu za Afrika.
Naam.
Ulitoka na uliweza kukutanana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi. Nini ambacho tutegemee kwamba katika safari yenu, nini ambacho tutakuja kuona matunda kile ambacho mlichokwenda kuona?
Alhamdulillah, kwa kweli katika wageni walikuwa ni wengi kwenye msabaka huyo, lakini mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mgeni wa heshima alikuwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ndiye alikuwa ni mgeni rasmi na ni rais wa Jumhuria ya Zanzibar au rais wa Zanzibar, wa visiwa vya Zanzibar.
Naam.
Tulikuwa naye katika shughuli za musabaka hadi mwisho kutamatisha, na baadaye tukawa tumerudi hotelini, tukapata kadi rasmi ya kwamba kutakuwepo futari pamoja na Mheshimiwa Rais, ili tuhudhurie kuchangia pamoja naye na mazungumzo kwa jumla. Alhamdulillah, tumekutana, tumechangia pamoja na mashaallah tumeongea mazungumzo ya kawaida ya kindugu, kwa sababu ilikuwa mazungumzo ya kindugu kama Waislamu, na hasa kwetu sisi tunajaribu kutaka kusoma tuone ndugu zetu wametupiga hatua kwenye kitu gani, ili ingalau twende tunadokoa kidogo kidogo yale ambayo yatakuja kuwa na faida katika jamii yetu ya Kiislamu kwa siku za baadaye inshallah.
Hii ni Al Huda TV Burundi. Tayari sasa yuko hapa mwenyewe Mheshimiwa kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Tuko hapa leo, umewahi mapema sana katika kuja kutia nguvu katika musabaka huu wa kwanza kabisa. Mimi naweza nikauita wa kwanza kwa sababu nyuma ya zawadi ambayo atakayetoka wa kwanza katika juzu 30 kuna tiketi ya mtu kwenda hija mwaka 2025.
Naam.
Neno lako kwa hawa ambao wameandaa, ukitazama waliofaka takriban siku tatu na ukiangalia sehemu na mandhari gisi unavyoona ndani yanaonyesha kwamba tayari wameweka ile hadhi, ile heshima ya kinyumbani. Tunatamani sana kusikiliza kwa namna mifumo hii ya kimaendeleo yanakuja katika nchi yetu ya Burundi.
Kwa kweli msabaka huyu ni katika misabaka mikubwa ndani ya nchi yetu. Kwanza mwaka jana viongozi wa ubalozi wa nchi ya Saudia katika nchi ya Tanzania na ndio balozi wetu pia hapa Burundi, waliandaa msabaka wa kwanza ambao ulikuwa kwa mwaka jana.
Ndiyo.
Alhamdulillah, matunda yake yalikuwa mazuri.
Lakini kwa mwaka huyu naona wameongeza kasi kidogo kwa kuzidisha zawadi nono kwa mshindi wa kwanza kwamba atapata tiketi ya kwenda hija, au ikiwa ni mdogo mzazi wake atakwenda hija.
Hija
Na kwa kweli hili linatupa moyo kwamba maandalizi makubwa ya misabaka yanaanza kupatikana, na alhamdulillah katika mazungumzo na viongozi hao hao wa ubalozini tulipata tetesi kwamba kuna uwezekano tukaandaa musabaka mkubwa kwa mwakani ambao unaweza kuwa uwanjani, japo hautakuwa kama ule ambao tumediriki katika nchi ya Tanzania, lakini uwe ni musabaka ambao utakuwa mkubwa na kwa kiwango kikubwa na kwa uwezo mkubwa.
Tanzania.
Ala kuli hali ni hatua hii ambayo tumefikia, mshindi anapata milioni 5 za Burundi na tiketi ya hija.
Ndio.
Ni changamoto nzuri na ni kiinua mgongo kizuri kwa vijana ambao wana moyo wa kushiriki katika misabaka hii. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikawa ni ufunguzi mzuri katika siku za baadaye.
Mimi ni kushukuru ambao unaendelea kututazama kupitia Al Huda TV Burundi. Mimi nitaendelea pia kuhakikisha leo hapa katika hii siku ya leo tunaenda sasa rasmi kumtazama nani ambaye atakayekuwa ni mshindi wa kwanza katika juzuu 30 kuibuka na kitita chenye thamani ya milioni 5 pamoja na zawadi ya tiketi ya kwenda hija. Lakini nikumbushe kwamba katika msabaka huyo wako watu ambao walioshindana katika juzuu 15, ambao mshindi katika juzuu 15 anachukua milioni 2.5 franga za Burundi, huku watakuwa wamemaliza kwa mshindi ambaye aliyeshindana katika juzuu 8. Mshindi wa kwanza ataibuka na milioni 1.5. Nimalizie hapa, mimi ni ripoti wako katika nchi ya Burundi. Nimalizie hapa, mimi ni mtangazaji wako katika nchi ya Burundi, na hii ni TV yako ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Popote mlipo, mnaweza mkatuita na sisi tutakuripotia. Hii ni Al Huda TV Burundi.
Pas sur quelle langue je vais utiliser, mais avant tout, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala al-khatami al-anbiya wa imam al-mursalin, Sayyidina Ustaadhana Habibul Mustafa Muhammad, wa ala alihi al-abrar wa sahbihi kiram wa man tabi'ahum bil ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'd. Avant tout, je suis là d'abord très heureux de voir tout ce monde autour d'un saint livre, le Coran. Raison pour laquelle je remercie vivement ceux qui ont organisé cette journée. Je remercie infiniment ceux qui sont venus effectivement pour soutenir nos enfants. Et en dernier mot, je remercie encore les enfants donc qui ont fait son concours dans ce mois béni. Pour ce, personnellement, je n'ai pas franchement à vous donner que de demander le Tout-Puissant de vous donner l'au-delà, Inch'Allah. Après ce message de remerciement, je m'aimerais en tout cas prononcer encore une fois un message de remerciement à nos enfants donc qui ont fait ce concours. Rwaruka muri ngaha, sinzi ko mwumva ibyo ndiko ndavuga, ngira ndababwire ko kuza guhiganwa, duhiganwa ku gusoma igitabo cera ca Allah tabaraka wa taala kuri uku kwezi kweranda ni ibintu bwacu bitunejeje kandi bibaha iteka na kumbure Allah ashobora kubashiramo baraka, hanyuma akazobaha ubuzima bwiza hano kuri iyi si n'ubuzima bwiza ejo mu ijuru insha Allahu taala. Niyo mpamvu bana muri ngaha uyu mugigwa ukozwe kuri iki gihe ceranda gitagatifu mubona muwukuremwo n'umuco mwigishanye, Hama iki gitabo tugihifadhi kuko n'umuco, ni nuru kuri twebwe. Hanyuma bizoba vyiza cane mutakiri ubwa mbere muraha n'igihe muzoba mutakiri ngaha. Ariko nubwo biruko mubifatanye no kubandanya ayandi mashure atandukanye. Ikorani irimo umugisha, Ikorani irugurura uwayize akigana amashuri atandukanye aca ubwenge, aba umwana w'incabwenge w'inkerebutsi. Niyo mpamvu rero turabakeneye mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo mutwereke ivyo mwize, mugendere umuco, mugendere Ikorani, hanyuma kandi mwongere mwige n'ibintu bitandukanye kugira ngo bizobashe guteza imbere iki gihugu, byongere namwe bibahe inguvu zo kugira dushimagize Allah tabaraka wa taala. Nkarangiza ndasabira kwa Allah tabaraka wa taala abahe impero nziza. Allahumma amin. Murakoze cyane.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معالي وزير الطاقة والهيدروليك في جمهورية بوروندي الصديقة المهندس إبراهيم أويزي، سماحة مفتي جمهورية بوروندي، أصحاب السعادة السفراء والدبلوماسيين الأشقاء، الحضور الكريم، المتسابقون الأشبال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر من القلب حضوركم، وأخص بالشكر أصحاب السعادة السفراء لتشريفنا في حفل اليوم. مسابقة تحفيظ القرآن الكريم في نسختها الثانية في جمهورية بوروندي أتمت هذا العام ولله الحمد، كذلك في شهر رمضان المبارك شهر القرآن الكريم. بهذه المناسبة أنقل تهاني مقام سيدي خادم الحرمين الشريفين لعموم المسلمين في كل مكان بشهر رمضان المبارك، ومن ضمنهم لا شك أخواننا في بوروندي. نشكر كذلك حكومة بوروندي على إتاحة هذه الفرصة لإقامة مسابقة للقرآن الكريم وتشجيع الأبناء المسلمين، المجتمع المسلم في بوروندي، على التمسك بكتاب الله وتعهده والتسابق إلى حفظه، وهذا من السباق للخير الذي حثنا عليه الله سبحانه وتعالى. ديننا الإسلامي دين تسامح ودين تعايش، دين عظيم، وهذه القيم ما نحث عليها أبناءنا الحضور في المستقبل بإذن الله تعالى. عناية وحفظ القرآن الكريم من قبل حكومة المملكة العربية السعودية هي عناية متواصلة منذ أن تأسست المملكة العربية السعودية. من أوجه هذه العناية يوجد الآن أكبر مجمع لطباعة المصحف الشريف في المدينة المنورة، مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، تطبع ملايين النسخ سنويا وتوزع على جميع المسلمين في أنحاء العالم بلغات تجاوزت 120 لغة، ولله الحمد والمنة. هذا من فضل الله، ثم هذا من واجب الحكومة السعودية تجاه المسلمين في كل مكان. سعيد بتواجدي معكم، لا أريد أن أطيل. سعيد بالتواجد بالحضور والتواجد معكم، سعيد بالحضور الكريم كذلك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mheshimiwa Balozi ametanguliza kwanza salamu na vile vile ametanguliza pongezi zake kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini, salamu zake kwa Mheshimiwa Mufti na salamu zake pia kwa mabalozi ambao wapo hapa pamoja nasi, na vile vile amewapa salamu vijana ambao wamepambana kwenye mashindano haya. Baada ya hapo Mheshimiwa Balozi amezungumzia kwamba hii ni awamu ya pili ya mashindano haya Burundi, Na ameshukuru pia serikali ya Burundi kurahisisha na kuweka upesi mkubwa sana katika kutekeleza mashindano haya ambayo hayakuwa na utata ama uzito wote ambao utakuwa umetokea. Baada ya hapo, mheshimiwa alizungumza akasema ya kwamba serikali ya mfalme wa Saudi Arabia ni kwamba inahimiza na inaipa kipaumbele kitabu hichi cha Qur'ani na vile vile inasapoti wasomaji ama wahifadhi wa Qur'ani nchi zote duniani. Baada ya hapo pia mheshimiwa akazungumza akasema ya kwamba kuna Saudia leo kutokana na upeo mkubwa ambao unaipa Qur'ani ni kwamba leo iko na sehemu kubwa ambayo ina uwezo wa kuprint mamilioni na mamilioni ya mishafu kwa lugha tofauti na kuigawa kwenye nchi tofauti duniani. Hana zaidi ya hayo, amewashukuruni sana na amefurahia mapokezi yenu. Asanteni. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala ashrafi wa a'azzi khalqillahi subhanahu wa ta'ala sayyidina Muhammadun wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ma'al alwazir, ma'al safir mamlakatu al-Arabia Saudia bidawlat Burundi السيد ملحق الدين، أصحاب المعالي والفضيلة والمكانة الرفيعة، فضلاء سفراء، حضرات أولياء الأمور الكرام، إخواني وأخواتي الحفاظ للقرآن الكريم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. بداية بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن جمعية الإسلامية البوروندية ومكتب الإفتاء الذي أمثلها قانونيا وشرعيا، أهنئكم وأهنئ من خلالكم جميع حلقات القرآنية الموجودة على ساحة دولة بوروندي بحلول شهر رمضان المبارك، شهر القرآن، شهر التوبة والغفران، أعاده الله علينا وعلى أمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. معالي السفير السيد ملحق الدين، معالي الوزير، أصحاب الفضيلة والمكانة الرفيعة، يطيب لي أن أنقل لكم أطيب التهاني والتبريكات من جمعية الإسلامية البوروندية ومكتب دار الإفتاء وإلى أبنائنا وبناتنا الفائزين في هذه المسابقة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيدهم علما ونورا. معالي الوزير، معالي السفير، سعادة ملحق الدين، أصحاب الفضيلة والمكانة الرفيعة، حضرات أولياء الأمور الكرام، ها نحن نلتقي اليوم في لقاء مبارك يجمعنا كتاب الله سبحانه وتعالى في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ولعل من خير أعمال العبد في هذا الشهر المبارك بعد الصلاة والقيام هو الاجتهاد في تلاوة القرآن الكريم وتدبر معانيه والعمل به. أيها المتسابقون، فليكن تكريمكم اليوم حافزا لكم لمواصلة الطريق والازدياد قربا من ربكم واستزادة من علمه ورضوانه. ولتكن عزيمتكم هي الالتزام الدائم بتعليم هذا الكتاب وهديه طوال حياتكم. وفي الختام، لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر الجزيل لجميع من ساهم في إنجاح هذا الحفل، وأخص بالذكر الجهة الداعمة التي يمثلها معالي السفير لمملكة العربية السعودية بدولة بوروندي. كما أنني أنتهز هذه الفرصة بطلب من معاليكم توسعة نطاق هذه المسابقة بحيث يمكن إقامتها في أحد الملاعب كما هو المشاهد في بعض الدول، ونعاهدكم بأننا كذلك سنكون عونا في تسهيل بكل ما يمكن، وسنكون أوفياء بما قلنا. وجزاكم الله خيرا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سألنا الله سبحانه وتعالى أن يكتب لكم الفردوس الأعلى من غير حساب ولا عذاب سابق في هذا الشهر المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ntanguye ku izina ry'Imana Nyenimpuhwe Nyenimbabazi, nsabwe yuko nogira ico mvuze mu rurimi rw'Ikirundi, ururimi kavukire. Twagomba dusabe ubwa mbere dushimire igihugu ca Arabia Saudite cagerageje kudufasha, kudutera inkunga kugira ngo dushobore kuronka iri higanwa. Hamanje mboneraho n'akaryo ko gusaba abaje muri aya mahiganwa n'umuti w'ingwara zitandukanye. Quran ni mwongozo, Quran n'ubuzima. Stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, falquran huwa hayat, fal insanu yuladu marratayn. Umuntu burya avuka kabiri, avuka igihe cyaho ava mu nda kwa nyina wiwe, wa yuladu marra thaniya hinama yadkhulu alquran fi hayatihi. Mwebwe mwaje kugira uyu musabaka n'abandi bose batwumva canke batwumviriza bamenye yuko alquran hadha n'ubuzima. Umuntu arashobora kuba atembera mugabo kandi atabuzima afise, ari umupfu, iyo ata jambo ry'Imana riri mu gakiriza kiwe. Anaco gituma no muri Injili, muri Biblia, kubayisoma, Isa alayhi salatu wassalam igihe cyaho abonye abantu bagiye kuzika uwapfuye, yababwiye ati nimubareke bagende, abapfu bagende kuzika abapfu bagenzi babo. Mugabo aho nyene hariho umupfu agiye kuzikwa yapfuye urupfu rw'ukuri, mugabo kandi hariho n'abapfu bagiye kuzika kandi bakomeye. Bisigura ko umuntu ashobora kuba akomeye mugabo atari muzima. Arico gituma nagomba nshimire ubwa mbere leta y'u Burundi idutera agateka mu kutwakira abashitsi nk'aba, mu kugira ngo abemera abana b'idini rya Kisilamu nabo bashobore kuronka inyigisho zitandukanye z'idini ryabo. Cyo dushimira kandi na leta ya Arabia Saudite na leta zindi z'ibihugu bibanyi vya Kisilamu, Algeria, Maroc n'ahandi za Turki zose, na tutababonye bashobora batashoboye gushika ngaha, na Masri, Al Arabia n'ibindi bihugu vyose twobatera akamo kugira ngo baze baraza gufasha mu ivugabutumwa ry'abemeramana b'idini rya Kisilamu, kugira ngo bashobore kugira ukwemera Imana gukwiye kumeze neza, gufatiye ku bumenyi. Hama kugira ngo sindabarambire, nongeye gusaba kandi yuko igihugu ca Arabia Saudite n'ibindi bihugu vya Kisilamu hamwe vyoshoboka bodutera iteka uyu musabaka bakawagura ukaba munini, ntugume ari umusabaka uba ngaha, ari higanwa ribera ngaha gusa muri sale rigaca rihera. Mu bindi bihugu mbere twari twatewe n'iteka, niho twari tugishika tuva no mu rugendo, twari tuvuye kuraba ahandi aho amahiganwa bayakora, usanga bayakorera ku kibuga c'umupira kininiya cane gose, hakaza abantu ibihumbi nk'120, stade ikuzura n'iyindi ikuzura, mbere n'abandi bagasigara hanze. Mugabo natwe kandi mu Burundi birashoboka, Turi kumwe twese tugakora ihiganwa nk'iryo kugira ngo bitange inguvu kugwaruka rwacu no ku bana bacu no ku bavyeyi bacu inshallah taala, kandi vyongeye n'agateka no ku gihugu. Kandi rero twibaza yuko igisabo cacu twasavye bashobora kuba bacumvise inshallah taala. Mugabo kandi ko turabemereye, turabasezeraniye yuko umunsi wari wo wose nk'umuryango w'abayisilamu mu Burundi bazoba dukeneye ko ico twokora n'ubufasha, tuzoba honnête ku vyo tuzoba turiko turakora inshallah taala kugira ngo iryo higanwa rishoboke. Wa ala hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وبعد. معالي وزير الطاقة والمعادن الذي حل معنا في هذه الأمسية، معالي سفير المملكة العربية السعودية بدار السلام، وجميع السفراء المرافقون له في هذه الأمسية، سماحة مفتي جمهورية بوروندي، سعادة الملحق الديني بسفارة خادم الحرمين الشريفين بدار السلام، الحفل الجمع الكريم رجالا ونساء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني في مثل هذا المقام أن أهنئ جميع المتسابقين الذين تسابقوا في حفظ كتاب الله عز وجل، كما أهنئ المنظمين الذين نظموا المسابقة ودعموها. كل ذلك من باب العمل على الاهتمام بكتاب الله عز وجل ونقل تعاليمه للأجيال اللاحقة. كما تفضل المقدم بأن قال نقدم في هذا المقام قاضي بوروندي. نحن في الجمعية الإسلامية البوروندية مهامنا موزعة، ما يتعلق بسياسة الجمعية وإدارتها من اختصاصات المفتي، وما يتعلق بتعاليم الدين ونشر العقيدة والثقافة الإسلامية هذا من اختصاصات القاضي. كمن يشرف على هذا الجانب في المجتمع، أود أن أطلب من كل من يدعمنا في هذا الجانب بالتركيز أساسا على كتاب الله عز وجل عن طريق هذه المسابقات التي تقام، وعن طريق دعم الحلقات لتحفيظ كتاب الله عز وجل، لأن ذلك سبيل رعاية المجتمع وبناء الأسرة الكريمة في المستقبل وبناء الأمة الإسلامية من الناحية العقدية والدينية. ونحن نعمل بكل ما نستطيع على تمكين هذا الشيء في مجتمعنا، والإكثار من حلقات تحفيظ القرآن الكريم، كما تفضل سماحة المفتي بالطلب في من يدعموننا أن يزيدوا في قدر هذه المسابقات حتى تكون أوسع بكثير مما هي عليها الآن. وأنصح أبنائي الحفظة عندما هم يحفظون كتاب الله عز وجل لا يكون همهم الحصول على الهدايا التي تقدم لهم، وإنما الهم الأساسي الاعتناء بكتاب الله عز وجل. فالقرآن أولا قبل كل شيء، فهو مفتاح العلوم كلها، فمن حفظ كتاب الله عز وجل سهل عليه جميع العلوم. ولذلك أنا أوصي وأنصح كل من يشارك في المسابقة لا يكون الهدف وراء ذلك أن يحصل على الجوائز، وإنما الهدف الاهتمام بكتاب الله عز وجل وتلاوته، لأن ذلك مما سيلين قلبه ويجعله مستقيما لدين الله ولشرع الله في حياته. Nimependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sintakuwa na mengi ya kuongea kwa sababu waliotangulia wamezungumza na Mheshimiwa Mufti ameshaongea, lakini kama mzazi ambaye anahusika hasa kwenye jamii yetu na masuala ya elimu ya dini, jamii yetu ya Kiislamu kama inavyoongozwa, kuna siasa za kuongoza jamii ambazo anazisimamia Mheshimiwa Mufti, na kuna utaratibu wa kuzagaza elimu ya dini na kuiweka katika nafasi yake kwenye jamii yetu. Ni kazi la Baraza Kuu la Masheikh nchini Burundi. Kwa kweli katika kitengo ambacho tunakisimamia namna ya kujihimiza na kuwahimiza Waislamu kuifata elimu ya dini na kusoma, kuhifadhi Qur'ani, tungelipenda kuwaomba wale ambao wamejitolea kuandaa misabaka kama hii kuongeza kiwango, kama jinsi Mheshimiwa Mufti ameeleza kwamba jamii iko tayari kusapoti lolote lile ambalo litakaloombwa kwetu sisi kwa ajili ya kupanua misabaka hii kuwa mikubwa zaidi. Lakini wakati huyo huyo napenda kutoa nasaha kwa vijana ambao wanahifadhi Qur'ani. Sio malengo ya kuhifadhi kupata zawadi, lakini malengo ya kuhifadhi Qur'ani kutaka imlee Qur'ani, imlee kijana, Qur'ani imjenge kijana, Qur'ani muandae kijana, kwa sababu Qur'ani ni ufunguo wa elimu. Unapohifadhi Qur'ani umerahisisha kila kitu kwenye elimu yako. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye elimu zote utazosoma, utapata wepesi. Qur'ani haijamzuia mtu kusoma elimu zingine, lakini Qur'ani ndio inamsaidia mtu kuendeleza elimu zote ambazo anataka kusoma, kwa sababu Qur'ani ndiyo mama wa elimu zote. Wama farratna fil kitabi min shay, Allah amesema hatukuacha ndani ya kitabu kitu chochote. Kila ambacho utasoma, science, mathematics, kila kitu utakikuta asili yake ndani ya Qur'an. Kumbe ukihifadhi Qur'ani umebeba msingi wa elimu zote na kukufanyia wepesi katika mambo mengine yote ya kimaisha. Vijana, muhifadhi Qur'ani kwa lengo la kujijenga, sio kuhifadhi Qur'ani kwa lengo la kufanya musabaka. Hatutakuwa na faida. Lakini tunataka vijana wahifadhi Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kujijenga na kuziimarisha roho zao. Kesho ile Qur'ani itakuwa ni ngao na ni kinga ya kuwahifadhi katika maisha yao na kuwapa wepesi wa kuipata elimu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atataka wazifikie katika maisha yao. Kwa kweli siwezi kwenda mbali zaidi kwa sababu viongozi wamekushaongea. Nilikuwa nazungumzia hili tu kwa min ajili ya kuzindua na kukumbusha, na nikiyasema haya nimekutwa ni mtangaza dini na nimekutwa ni mwalimu, lakini pia pamoja na hayo yote Yanatufanya sote tusaidizane na tunasihiane katika yale ambayo yatatusaidia hasa kulea roho zetu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الآن مع إعلان النتائج بدءا من الفرع الثالث في ربع القرآن الكريم. Tunaanza kutangaza kuanzia kwenye fungo la tatu waliohifadhi juzu 7.5 ambayo ni robo ya Qur'ani tukufu. والذي حاز على المركز الأول الطالب ذو القرنين علي من مدرسة الحكمة في عاصمة بوجمبورا. Na yule ambaye amefaulu kuwa wa kwanza ni ndugu Dhulqarnain Ali kutoka Madrasatul Hikma kwenye mji wa Bujumbura. الطالب ذو القرنين علي عنده من العمر 12 سنة ويحفظ ربع القرآن على ظهر القلب.
Okay.
Cheka cheka kidogo.
يلا.
يلا
Okay.
صدق ولا ينصر ماذا ولا
ومع المستوى الثاني في نصف القرآن الكريم الذين حفظوا 15 جزءا، na kundi la pili waliohifadhi juz 15. والفائز الأول Vinera Bushima Amin Mahmud من مدرسة الحكمة.
قراءة جيدة محكمة.
والآن مع الفائز المبتغى في مسابقتنا الذي أردناه وطلبناه وبحثنا عنه ليفوز على المركز الأول، وفيه تذكرة السفر للحج في البيت العتيق، وهو الفائز دكمانة جمعة من مركز التوحيد. Mshiriki na mshindi namba 1 kwenye kamili Quran juz 30 ni ndugu Ndikumana Juma kutoka kwenye Markaz Tauhid.
صغيرة، أبوه يروح، أبوه نيابة عنه، يذهب والده إلى الحج نيابة عنه.
15
مصحف كاملة.
Alfaizu thani fi rubi al-Quran, mshindi wa pili kwenye robo ya Qurani ambazo ni juzuu 7.5 ni ndugu Abdul Hamid Abdurrahman kutoka Madrasatul Hikma.
المركز الثاني ربع القرآن.
الطالب عبد الحميد عبد الرحمن وعمره 10 سنوات ويحفظ ربع القرآن على ظهر القلب. Mshindi namba 2 ni Abdul Hamid Abdurrahman kutoka Madrasatul Hikma. Mshindi namba 3 naye si mwingine ni dada Leila Shaaban ambaye kawaonyesha hadhara kisomo cha Qur'ani kutoka Madrasatul Hikma. Bi Leila Shaaban, msichana mdogo ambaye Ana miaka midogo sana, takriban 11, ndiye amepata mshindi wa tatu kwenye robo ya Qur'an. Tunahamia kwenye nusu ya Qur'ani, nantakil ila al-far'i athani wa huwa nisfu al-Qur'an. فالفائز الثاني الذي حصل على المركز الثاني وهو الذي فتح لنا المجلس الأخ Ndikumana Abu Bakar min Madrasat al-Hikma. Mshindi wa pili ni Ndikumana Abu Bakar kutoka Madrasatul Hikma ambaye yeye ndiye akatufungulia kikao chetu hiki. Anahifadhi nusu ya Qur'ani ndani ya moyo wake na anaisoma kama unzil. عمر الطالب عند 10 سنة ويحفظ القرآن على ظهر قلبه وعنده نصف القرآن. Kwenye nusu ya Qur'ani vile vile mshindi nambari 3 fi nisfi al-Quran الفائز الثالث هو الطالب سلمين بكورو من مدرسة منار الإسلام بالمسجد الجامع الكبير في Buyenzi. Mshindi wa tatu ni ndugu Salmin Bukuru kutoka Madrasa Manar al-Islam ya msikiti wa barabara ya 13 Buyenzi. Ndugu Salmin Bukuru ndiye mshindi namba 3 kwenye Qur'ani kamili, kwenye Qur'ani juzuu 15, nusu ya Qur'ani. Na sasa tumehamia hadhrat al-kiram kwenye kumalizia washindi waliobaki kwenye Qur'ani kamili. Mshindi nambari 2 ni ndugu Uimana Yusuf kutoka Madrasa Muadhu Ibn Jabal. Uimana Yusuf kutoka Markaz Muadhu Ibn Jabal. Laala almutasabiq. Na mshindi nambari 3 ambaye atatumalizia matangazo haya ya washindi ni mwanadada al-ukht Asha Abdul min Madrasat al-Hikma bi Cibitoke, wa hiya al-faizatu athalitha. ولقد قرأت السؤال الأخير أمام الملحق الدينية في المسابقة فحصل ما حصل. Na hapa ndipo mwisho, wa matangazo ya washindi. Tunawaomba waliofaulu wote wapite mbele kupiga picha na mheshimiwa.
الدين وصانا بالأيتام ياما، تشهد أحاديث النبي بالصحيحين، يقول من يكفل حقوق اليتامى أنا معاه في جنة الله كهاتين. يا من زرع في خافقه حب الأيتام خلى لهم.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.